Jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha marehemu Steven Kanumba, mwigizaji mahiri aliyefanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Movie. Nadhani hamna mtu ambaye hamfahamu Steven Kanumba, hata kama umezaliwa kuanzia mwaka 2012 kwenda mbele. Sasa hivi nadhani tayari utakuwa umeshaona movie zake na umeshajua nani alikuwa ni Kanumba, au sio? Alifariki tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2012. So kila tarehe mwezi kama huu wa 4, basi watu wengi aga wanakumbuka kifo chake, au sio? Ya, ni mwigizaji ambaye alipeperusha vizuri bendera ya Tanzania ndani ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania kwenye ukanda wa Bongo Movie. Alishacheza na mastaa wengi kutoka Nigeria, kutoka Ghana, hapa Tanzania ndo siseme kama wote yani. Kwa hiyo ni msanii ambaye kila mmoja anajua alifanya nini kwenye tasnia ya Bongo Movie. Ni pengo ambalo watu wengi wanasema kwamba halitokaa lije lizibike, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye alionyesha kipaji na alikuwa na kitu ambacho watu wengi hawana, au sio? Ya, alicheza movie za aina tofauti tofauti. Hakucheza movie labda aina fulani tu, no. Alitambaa tambaa kila sehemu, yupo kichaa, sijui nini, utoto, wenda wazimu, smart, ofisini, wapi. Alikuwa ni mmoja kati ya waigizaji ambao hata mimi binafsi nilimpenda kweli. Sasa jana mastaa wengi kweli kweli niliona wameposti vitu mbalimbali wakimtakia alale mahali pema peponi, au sio? Ya, tarehe kama hii basi waga tunakumbuka kwamba alitutoka jemedali huyo mwigizaji wa Bongo Movie ambaye alifanya vizuri. Kikubwa ambacho nataka nikusanue ni kuhusiana na mambo ambayo jana Wema Isaac Sepetu ameonekana kuonesha kwamba Kanumba na yeye walitoka wapi, walifanya nini, walikuwa kuwaje. Na tunajua kabisa kwamba mwanadada Wema Isaac Sepetu licha kwamba ameshafanya kazi nyingi na Kanumba, lakini vile vile walishawahi kuwa katika mahusiano, au sio? Na kuna interview ambayo alisema kwamba yeye alipata ujauzito kabisa, yani licha kuingia katika mahusiano lakini alipata ujauzito kabisa. Lakini ule ujauzito Wema Isaac Sepetu aliutoa kwa sababu anadai kwamba alikuwa bado ndo star anachipukia, alafu alikuwa bado ni binti mdogo, so aliamua kuutoa ili aendelee na maisha mengine, au sio? Sasa hiyo mimba kama tunavyojua kwamba siku zote aga anasema maybe right, kama yule mtoto angemzaa basi ndo Mungu ambaye alikuwa amempatia, lakini okay, ni mipango ya Mungu, au sio? Kwa sababu hadi sasa hivi Wema anahangaika huku na kule kutafuta mtoto. Anadai kwamba kipindi yule mtoto amemtoa, Steven Kanumba alilalamika sana, alilalamika mno, na akawa anamwambia kila siku kwamba Wema nakudai mtoto wangu, unaona? Kwa hiyo ni maneno fulani hivi ambayo Wema alisema kwamba kama vile laana ambazo aliachiwa na Steven Kanumba kwa sababu alifariki huku akimwambia kwamba Wema bado nakudai mtoto wangu, unaona? Inavyoonekana ni kwamba Wema alitoa ule ujauzito pasipo kumshirikisha mpenzi wake Kanumba. Sasa ukiachana na hizo ni kwamba jana Wema Sepetu ameposti picha 5 ambapo kila picha ameelezea tukio lake. Ameposti picha ya kwanza hiyo hapo hivi ambapo unamuona yupo yeye pamoja na Steven Kanumba, alafu Kanumba ameshikilia tuzo yake hapo akiwa yeye pamoja na Wema Isaac Sepetu, kipindi cha nyuma kweli. Unamuona hapo Wema ni tofauti na sasa hivi kabisa, au sio? Ya, ni tofauti. Hapo ndo alikuwa kwenye ametoka kwenye umisimisi na nini, amekuwa star. Sasa picha ya kwanza anasema kwamba picha ya kwanza kwa mara ya kwanza bobo wangu amepata award, yani amepata tuzo yake ya kwanza ya John Riba, au sio? Maana yake ni kwamba hiyo tuzo ni ya John Riba kwa mara yake ya kwanza. Sasa hapa kwa juu unaona kitu ambacho alianza kwanza kukiandika ni kwamba keep resting easy my bobo, akasema kwamba in our heart always and forever. Ndo akaja akaelezea kwamba hiyo picha ya kwanza ni kwa mara ya kwanza mimi na bobo wangu amepata awadi yake ya kwanza ya John Riba, au sio? Ndio hivyo kama unavyoiona. Picha pili ni hapo hivi, anasema picha pili ni moja katika scenes za movie yetu ya kwanza, A Point of No Return. Unakumbuka hiyo movie ni movie fulani hivi ambayo Kanumba amecheza kwamba yeye yuko na familia yake wakina mzee Magari na nini, alafu design walikuwa wachawi kweli kweli, au sio? Na Wema alikuwa ni mtu wa Mungu. So kidogo hiyo movie nadhani ni picha fulani hivi ambayo Wema ndo anasema kwamba ndio ilikuwa movie yake ya kwanza na Kanumba, au sio?
Ya, inaitwa Point of No Return. Walikuja kuokoka lakini mzee Magali, Kanumba mwenyewe walikuja kuokoka, unaona eh? Sasa hiyo hapo hivi ni moja kati ya sini ambazo ziko kwenye hiyo movie. Lakini anasema kwamba picha ya tatu ni moja kati ya scene za movie ya pili ya Red Valentine, au sio? Na kama ambavyo naiona hapo ni picha fulani hivi ambayo naiona kabisa kwamba Wema kipindi hicho mimi naweza nikasema kwamba alikuwa mzuri bwana, ni mzuri kuliko hata ambavyo yupo sasa hivi, au sio? Japo kwa sasa hivi pia ni mzuri, lakini zamani ndo alikuwa kiboko. Kwa hapo hivi ni movie ya Red Valentine ambapo Wema anasema kwamba ni moja kati ya scene ambazo zinapatikana mle. Nadhani picha wengi tunaifahamu, au sio? Ya, wengi tunaifahamu sana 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 sana. Steven Kanumba alikuwa anataka mtoto kwa Wema, lakini nadhani Wema alikuja akapata mtoto kwa baadaye sana. Ambapo Steven Kanumba alienda kwa alikuwa ni sijui ni Jacqueline Wolper yule, akapata mtoto, alafu yule mtoto kumbe alikuwa si wa Kanumba, bali Kanumba alidanganywa, alafu yule mtoto akatoka Mwarabu, sijui Mwarabu sijui Muhindi, akaambiwa kwamba huyu mtoto bwana amefuata kwa babu huko, au sio? Sasa mwisho wa siku kaja kaonekana kwamba Wema kumbe ndo alimzalia mme wake mtoto, na Kanumba alikuwa anaonekana kabisa kashakata tamaa na mke wake na nini na vitu kama vile, au sio? Picha nne, huyu hapa Wema Sepetu anasema kwamba hapo tulikuwa kwenye bendi ya Akudo Impact. Nadhani bendi watu wengi tunaifahamu Akudo Impact. Anasema kwamba Bobo alipenda sana mziki wa bendi, we used to have a good time. Unaona eh? Kwamba alikuwa na time nzuri nini ya kuenjoy kula bata za hapa na pale. So anasema kwamba Kanumba alikuwa anapenda sana mziki wa bendi, au sio? Na ukiangalia kwenye movie yake hivi ambayo inaitwaje ile ambayo amechezea chuoni chuoni, inaitwaje? I don't know, nimeisahau, lakini ni moja pia kati ya movie ambayo Kanumba alionekana anaimba mziki wa bendi, au sio? Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye Wema Sepetu anasema kwamba alikuwa anapenda sana mziki wa bendi. So anasema we used to have a good time. Unaona, akaweka vimoja fulani vya love. Picha ya tano anadai kwamba hapo tulikuwa na mapenzi tele, ona macho yetu tulikuwa so in love. Unaona eh? Anasema kwamba macho yao hapo yanaonyesha kabisa kwamba walikuwa so in love, au sio? Anasema hapo walikuwa ni mapenzi tele. Kila mmoja naona hapa hivi anasema kwamba I miss you so much, loving you all days. Anasema kwamba sijui nini nini, sijui bobo, au sio? Lakini kikubwa anasema kwamba nitakupenda daima, nimekumisi sana. Unaona comment za watu hapa ni nyingi mno, nyingi sana. Naona hapa Mimi Masi ndo alikuwa wa kwanza, anamwekea vimoji vya love. Kuna mwingine anasema kwamba kipindi hiki Wema umeiteka Tanzania hatari, yani kipindi kile Wema uliiteka Tanzania hatari. Hakunaga, anasema kwamba yani alikuwaga hakuna kama Wema, au sio? Ya kwamba kipindi hicho Wema Isaac Sepetu alikuwa ameiteka Tanzania hatari. Anasema kwamba yani ilikuwaga hakuna kama Wema. Kuna mwingine akasema kwamba Kanumba angekuwaje kuwa mmeo. Anasema kwamba Kanumba angekuja kuwa mmeo eh. Kuna mwingine akasema kwamba ungekuwa mumeo kozi mliendana sana. Da, rest in peace brother. Unaona kwamba Kanumba angekuwa mmeo kwa sababu mliendana sana. Anasema rest in peace brother, au sio?